Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameuhimiza uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuzingatia maslahi na thamani ya walimu katika utekelezaji wa majukumu yao kwa lengo la kukuza ubora katika sekta ya elimu nchini. Akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa banda la kusomea katika skuli ya Mtoni Kidatu, Wilaya ya Magharibi A Unguja, Mheshimiwa Othman amesema katika kufikia lengo la kuinua kiwango cha elimu nchini ni wakati wa wizara kuimarisha hali za walimu hasa katika miundombinu ya kusomeshea. Amesema walimu wana matatizo makubwa katika utekelezaji wa kazi zao, hivyo ni vyema kuwajengea mazingira mazuri ya kielimu hata katika upatikanaji wa huduma za kijamii zitakazowajengea uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi.
Lakini walimu maana yake ni heshima yao walimu. Tuwajengee, tuwarudishie heshima yao walimu. Hilo ni jambo la muhimu sana. Tutazame mzigo kama huu tuliowakabidhi, lakini tukitazama mwalimu, kila jambo kakabidhiwa mwalimu. Ukija mwenge mwalimu, ikija sijui sherehe mwalimu, ikija kitu gani mwalimu, mpaka ile hadhi hasa ya mwalimu kwa hakika niwe muwazi, imeshuka. Kwa hivyo kama tunataka kujenga elimu, jambo la mwanzo lazima turudishe heshima ya walimu. Na heshima ya walimu sio tu pesa na mshahara, lakini mazingira yao wanayofanya kazi. Wanapokuja wizarani, wanapokuja wilayani, wanapokwenda mkoani, wathaminiwe kama ni walimu, wasikilizwe, wapewe huduma na waheshimiwe na wapewe haki yao kama walimu.
Mheshimiwa Othman ameipongeza kamati ya wazee wa skuli ya Mtoni Kidatu kwa juhudi walizochukua katika kuhakikisha banda hilo linasimama na kuwaomba kuendelea kushirikiana na serikali ili kuongeza nguvu katika kuimarisha miundombinu mbalimbali ya elimu. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said amesema wizara inaendelea kutafuta fursa mbalimbali katika kuhakikisha matatizo yanayoikumba sekta ya elimu yanamalizika, pamoja na kuwaomba wazee kutenga muda kuwashughulikia watoto wao katika masomo ili kukuza ufaulu nchini.
Kwa hiyo mmoja katika hili hakitoshi, lakini mimi ninachojihangaika ni kutafuta fursa, na pale panapotokezea opportunities kuweza kuunganisha nguvu zetu tuweze kuweza kuisaidia katika hili swala zima la elimu kwenye miundombinu na maeneo mengine. Kwa maagizo nilowapa watendaji wa wizara ni kwamba kama wewe bajeti yako shilingi 10,000, nataka nione cha ziada nini umekifanya. Yaani 10,000 ushaipata, nataka kazi zako zifikie za shilingi 50,000. Wapi utatengeneza 40,000? Unabidi uwe mbunifu, na ndio agizo la Mheshimiwa Rais. Mazingira yanaweza kuwa ni magumu, lakini pia tuna fursa ya kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Na ili watoto wasome, wanahitaji pia kuwa na wanalelewa, ulezi. Kwa hiyo niwaombe hapa wakina baba, wakina mama, mtenge muda wa kuhakikisha watoto wetu wanalelewa na wanapata muda wa kudurusu ili wapate kujenga na kujisaidia katika elimu yao. Mtoto hawezi kufaulu akapata alama nzuri ikiwa tunamtegemea mwalimu amalize kila kitu. Sisi tutabaki na mtoto skuli mpaka saa 7 au 8. Lakini lazima mzazi ashiriki.
Akiwasilisha taarifa ya ujenzi wa banda hilo, mjumbe wa kamati ya ujenzi wa skuli hiyo Juma Shame Khamis wameiomba serikali kuwasaidia katika kumalizia hatua iliyobakia ikiwemo utiaji wa plasta, sakafu na madirisha.
Kamati ya ujenzi ina maombi yafuatayo. Kwanza, umalizaji wa jengo hili kwa hatua ya plasta, sakafu pamoja na milango na madirisha, ili watoto wetu waweze kutumia vifaa ili watoto wetu kutumia jengo hili kwa haraka zaidi. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini kwamba unao wahisani wengi sana. Tunakuomba tuende mbio katika ujenzi wa skuli mpya, kwani skuli yetu ina changamoto kubwa ya wanafunzi wengi sana. Skuli hii inatosha Kuwa ni skuli ya primary peke yake, lakini leo skuli hii inachanganya primary na sekondari, jambo ambalo linawapa dhiki walimu wetu na watoto wetu kupata shida katika kusomea.
Zaidi ya shilingi milioni 23 zimetumika katika ujenzi wa banda la skuli ya Mtoni Kidatu lenye madarasa 6 na ofisi 2 za walimu. Mapema, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amefika kwa Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui nyumbani kwake Mtoni kwa lengo la kumjulia hali.
Alhamdulillah. Karibu. Karibu. Naona habari sana.